Halo Yesu, habari ya mbinguni. Kuna mtu wetu amekuja huko Yesu, anaitwa Raila Amolo Odinga. Tunaomba umsaidie sana Yesu, kwa sababu huyo mtu alikuwa ni mtu mzuri sana hapa Kenya. Amesaidia watu, amekuwa ni mtu ambaye anatetea wananchi sana. Naomba Yesu, hata kama saa ile wewe hauko kama Jumapili ama Jumamosi, wachie akae kwa hiyo kiti Yesu, hiyo kiti yako tu, kwa sababu huyo mtu ni mtu wa maana sana kwetu Yesu. Oh, umemkaribisha vizuri na umkutanishe na Petro na ule mwingine anaitwa nani ule Musa, kwa sababu yeye alikuwa anatamani kuvuka Canaan kama Musa pia. Mkutanishe na Musa wasalimiane. Walikuwa wanataka kuvuka Canaan. Asante Yesu. Bure kabisa.
Who is that bishop? Yani mtu bishop anaamua tu anapiga Kasongo injection from the beginning up to the end.
Hey. So guys, Bishop mwenye amepatia hubiri, kuna kitu amesema and the whole stadium is upstanding. And they're not only upstanding, wako Igwe, Igwe. Let me niweke msikie kazi.
Anasema level yoyote yenye uko.
Sikia, sikia.
Be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned.
Asuri niwarudishie kama hamjasikia vizuri. Wherever you are.
To the people of Kenya, if there is anyone here, at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned.
Toka wewe Amen. I agree with you, man of God. Hebu nini tu watu. Ona. Ona. Hey, Igwe, Igwe.
Kidogo Kindiki asahau ni wa Ruto asimame.
So when we are talking about a person of the stature of Raila Amolo Odinga, we are seeing in
Ya
Mokai. One time. Oneni sasa Igwe vizuri, ndio hizi. Ona tu the whole stadium. Cheki tu. Hey! Oh, Igwe! Igwe! Hey! Hey! Ndio demo kanguka.
Yani unadhani injection inaenda kuisha, ingine inatokea. Unadhani injection inaenda kuisha, ingine tena inatolewa kwa Bible. Unadhani injection inaenda kuisha, ingine inatolewa kwa historia. Who is that bishop? By the way, yani the committee which was arranging this funeral, yani waliona tu wachukue uja. Hebu imagine as a funeral committee mnaamua mchukue bishop, sawa? Haya, huyo bishop instead yeye kukuja kuwa praise hapo aseme by the way asanteni sana kwa kunichagua. Hapana, anakuja anaanza ana inject from the highest office.
This is what I call words of liberation. Listen to this bishop.
Want us to make a testament to the people of Kenya. If there is anyone here, at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned. So when we are talking about a person of the stature of Raila Amolo Odinga, we are seeing in him those trains of justice which are yet to be won.
Baba, my bless Baba. My bless Baba. My bless Baba. Baba.
I want to join the rest of the world to send condolences to the people of Kenya and the family of Right Honorable Raila Amolo Odinga. We lost Raila Odinga. We lost an icon in Africa.
But I want to assure the people of Kenya, the people of East Africa, and the people of Africa and the world that Raila Odinga, through his 80 years of active life, he inspired so many people. That is why so many of us are standing here pursuing the dream of freedom, equal rights, and justice all over the world, especially here in East Africa.
Wakenya hatujai kuwa serious. Sisi tunaomboleza kifo cha Raila. Mwingine ashatengeneza group. Ndio hiyo nimesema wacha tu ni join niingie nijionee nini inaendelea. Jamaa anachangisha pesa. Raila anakuchangiwa pesa. Ah. Hey! Wakenya tutawahi kuwa serious lini? Tutawahi kuwa serious lini? Sisi huku tunaomboleza, Raila ashaanza kuchangiwa. Kuna mtu anapokea pesa ya Raila huko sahii ya matanga. Wakenya, hii mbingu kuiona Wakenya, mbingu kuiona. Yesu tu mwenyewe akikuje tu Kenya tu. Mwenyewe tu akikuja, lakini bila Yesu mwenyewe kukuja hapa, hawa mbingu hatuoni. Mtu ndio huyo anachangisha. Hata
People, we are mourning Baba. Let me tell you, I'm going through my comment section, then I'm hearing this. Tafadhali usiwahi soma comment section ya Wakenya kama uko kwa mazishi because watafikiria ni wewe umeua mkufi. Ai, Kenyans. Hii ni siku ilikuwa ya kumourn Baba, tafadhali. I didn't want to laugh. We jamani wa Kenya, mtaniua. Hey! Hey! I rest my case. Aluta.
Niwaulize, hii kupenda yenye nimeona watu wanapenda Raila hadi saa hii Nyayo Stadium inaelekea kujaa. Nyinyi wengine mnajijua yenye nawataja hadi hata mmewahi shikilia position kubwa kushinda za Raila. Nyinyi wengine matanga yenyu itakuwa hivi ama matanga yenyu hadi hata kuna watu watakuwa wanajua juu saa hii matanga ya Raila inajulikana dunia mzima that Raila amekufa. Hadi club yake yenye anasupport Arsenal ilituma information. Nyinyi yenyu itakuwa aje? Yenyu swali ni yenyu itakuwa aje? Ama mtazikwa na wale wachache wenye mmekuwa mkiba.
Trivia, kwani leo hauna furaha?
Sina.
Kwa nini?
Eh.
Hmm?
Sina furaha.
Kwa nini hauna furaha?
Sina furaha.
Juu ya?
Juu ya Raila amekufa.
Juu ya Raila amekufa? Woi. Hmm?
Raila amekufa. Sasa tutafanya aje?
Let us solve our problems baba akishazikwa. Not now. Wacheni baba rest in peace. Ashakufa guys. Sisi sote tutakufa. Na wengi wetu hatutafika hiyo age. Baba amefika. Baba amejaribu. 80 is a honorable age. Wazungu ndio wanapitanga hiyo age. Wazungu wanafika mpaka 100, 120. Wazungu hawakufangi. Mzungu anakauka mpaka bones hivi. Mzungu akufi. Analishwa na tube na ana nini? Yani analishwa na tube akihara tu. I've seen a situation where umeenda kwa hizo old nini, hizo homes za wazungu. Yani mtu ushaona mtu amezeka mpaka amekauka.
Baba, Baba wewe wa masira, Raila wa tuna ubaya, iwe wa maleta bogizoriti, kilisimu ataya, kisesimu ataya, kisesimu ataya, Baba kisesimu ataya. Asebedo kaparo gima jo-Kenya biro timo. Toto baba kawuono osekelo na mahangaiko. Oh, Raila baba wa, mbona umefanya piwa moche ulitudanganya, tutamaliza mwendo kodwa nyaka chieng' salama salama nawe twapiga.